Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na utaratibu na sheria kuelekea katika michuano mipya ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa ukanda ama upande wa Tanzania tutakwenda kuwakilishwa na vilabu vinne. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika msimu uliopita kufika mpaka hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, ndipo tulipopata nafasi ya kuweza tena kuingiza vilabu vinne katika mashindano makubwa ya Afrika. Lakini kwa upande mwingine kuelekea katika mashindano haya tunaona tayari CAF wameweza kutangaza utaratibu ni jinsi gani timu zitakavyokwenda kushiriki michuano hii, ni nini kifanyike kabla ya ratiba ile kamili kupangwa, nani atakwenda kukutana nani. Kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika wameweza kutoa kwanza miongozo ya kwanza ni kuhusiana na makocha ambao watakwenda kukaa katika benchi pale ambapo mashindano yanavyoendelea. Shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweka wazi vigezo vya makocha wa vilabu kushiriki katika mashindano, basi wanahitaji kuwa na vigezo vifuatavyo. Makocha wakuu wa vilabu vyote wanatakiwa kuwa na leseni ya juu ya CAF, yani CAF Pro License, au walau leseni ya CAF daraja A ama CAF A license. Lakini kwa upande wa makocha wasaidizi, wao watatakiwa kuwa na leseni ya CAF ngazi ya daraja B ama CAF B license, ambapo kwa upande mwingine tunaona hii itakuwa ni muhimu sana kwa makocha wanaoshiriki ligi kuu pale Tanzania katika kwenda kutuwakilisha, basi lazima kwa kocha mkuu awe na angalau daraja A la CAF ili aweze kukaa katika benchi. Tunakumbuka katika msimu uliomalizika kocha Didier Gomes da Rosa wa kikosi cha Simba aliweza kupigwa pini kukaa katika benchi na akaweza kumwachia benchi Matola. Hii ni kutokana na kukosa vile vigezo vya CAF, lakini tunaamini Simba atakwenda kumsajili kocha mzuri, kocha atakayekidhi vigezo hivyo. Lakini kocha wa Yanga ameweza kukizi hivyo vigezo, Mohamed Nasreddine El Nabi. Na kwa upande wa vile vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki shirikisho na vyenyewe vitahitaji kupata makocha ambao watakwenda kukizi hivi vigezo. Sasa kwa upande wa watu wengi walikuwa wakijiuliza, je, katika kufika hatua ya makundi lazima ucheze mizunguko miwili ya mchujo ndipo uende hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa upande wa Yanga tunaona ndio vinara wa ligi kuu ya NBC. Sasa Yanga kwa upande wao watakwenda kuanzia hatua ya preliminary level ama hatua ya mwanzoni kabisa ya mchujo wa kwanza, na wakimaliza mchujo huo watakwenda kucheza tena mzunguko wa pili, na mara baada ya kucheza huo mzunguko wa pili wakifanikiwa kushinda basi watafuzu hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa Simba, kutokana na jinsi ambavyo viwango vya CAF vinaionyesha iko nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika, Simba kutokana na makubwa ambayo wameyafanya katika kipindi hiki, basi wao watakwenda kuanzia hatua ya pili ya mchujo, na wakicheza tu wakifanikiwa kushinda hiyo hatua ya pili, basi Simba watakwenda moja kwa moja hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kama msimu uliopita ambapo Simba walishindwa kufanya vizuri, walivyotolewa tu hatua ya pili wakapelekwa shirikisho kwenda kucheza tena mchujo ili waweze kuingia makundi. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti ya Simba na Yanga kuelekea katika klabu bingwa hii, kwamba Simba ataanzia raundi ya pili, Yanga ataendelea kuanzia ile ile raundi ya kwanza, hata kama ni bingwa wa ligi kuu Tanzania. Anahitaji kuonyesha vizuri katika mashindano ya kombe la klabu bingwa msimu ili msimu ujao aweze kuwa favorite wa CAF kama walivyokuwa Simba wakina Al Ahly wakina Mamelodi. Lakini kupitia tena shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza kwamba vilabu vyote vitakavyoshiriki kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika kufikia tarehe 30 ya mwezi huu wa sita, basi vilabu vyote viwe tayari vimeshapeleka majina ya wachezaji na benchi la ufundi ambalo litakwenda kushiriki klabu bingwa msimu wa mwaka 2022 2023. Tarehe 30 ya mwezi huu si mbali, na ukiangalia ligi yetu inamalizika tarehe 29. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa vilabu hivi vikubwa vya Tanzania, bila kusahau vilabu vya nchini Misri na baadhi ya vilabu barani Afrika ambazo ligi zao bado hazijamalizika. Kwa hiyo watalazimika kuingia sokoni mapema.
Kwenda kusajili wachezaji mapema ili waweze kuwaambatanisha katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kabla ya tarehe 30 ya mwezi huu kufika. Hicho ndicho kilichojiri kunako CAF kutoa mwongozo na sheria na kanuni kuelekea katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kutokana na CAF kuweka tarehe 30 ndiyo mwisho wa kukupeleka majina kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi watakaoenda kushiriki mashindano. Je, hii itakuwa ni sawa ama CAF wamekosea? Kwa sababu ukiangalia ligi yetu inaisha tarehe 29. CAF tarehe 30 wanahitaji kupelekewa majina. Kwa upande wa ligi yetu tunaona itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa vilabu kuingia sokoni kutafuta wachezaji haraka haraka. Hii inaweza ikawa ina shida sana. Hebu nenda eneo la comment ka comment nikachanganue kuhusiana na hiki. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.